Hapa utahitaji kuwa na jumla ya bati 90 za futi 10, lakini pia mbao za kenchi ziwe 200. Vile vile utahitaji kuwa na jumla ya tofali za blocks 3000 kukamilisha jengo la namna hii hapa. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikiwa ni master. Note that, yani izingatie hiyo. Chumba kimoja kikiwa ni master, lakini pia kuna tofauti kati ya master na self. Watu wengi wamekuwa wakichanganya. Master bedroom inakuwa na mpangilio tofauti na self, kwa sababu self bedroom ni chumba ambacho kinakuwa na choo ndani na master bedroom inakuwa na kitu cha ziada. Ukiachana tu na choo ndani, basi kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vipo katika chumba, ambapo katika level ya kawaida tunakuwa na sehemu ya kubadilishia nguo, lakini unaweza ukaenda mbali zaidi ukawa hata na sebule ndogo katika chumba chako. Hiyo ndiyo master. Lakini chumba kikiwa kina choo ndani tu, hiyo ni self bedroom. Kwa hiyo ukiangalia hapa katika jengo letu hapa tuna master ndani na vyumba vingine viwili ni single single, kukiwa kuna choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Jengo likiwa lina upana wa mita 12.4 na urefu wa mita 12.9. Liko balanced sana katika shape yake, na kiwanja chako kama kina upana wa mita 15, of course jengo hili unaweza ukalipata na ukalijenga vizuri sana. Hakikisha kiwanja kinakuwa at least kiwe kina upana wa mita 15 na urefu wa mita 18. Ikiwa zaidi ya hapo, basi utaenjoy zaidi kuwa na jengo na litapata nafasi ya kujinafasi vizuri, hata wale ambao watakao kuwa wanaishi humu ndani hawatohisi kubanwabanwa sana. Sawa. Na ukiangalia mpangilio wa hili jengo, of course inatoa fursa na mpangilio mzuri, kutokana na mtu atakapoingia sebuleni itakuwa ni ngumu kujua mpangilio wa jengo uko vipi na watu wanatokea wapi, chumba cha nane kiko wapi, anatokea wapi, yani iko hivyo kwa sababu mtu anapoingia ndani ya nyumba yako na kujua mpangilio mzima wa jengo lako, kujua hichi ni chumba cha nani, hichi ni chumba cha nani, na akaviona vyote kutokea sebuleni, ni hatari sana, kwa sababu sio kila anayeingia katika jengo lako ana nia nzuri na thabiti kwa wale ambao wanaishi katika hilo jengo, au ana nia njema kwa wale ambao wanakaa katika nyumba hiyo hapo. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hilo, unatakiwa kuhakikisha kwamba hata jengo lako pia linakusaidia kukuimarishia ulinzi wako binafsi. Sasa ikitokea changamoto hiyo, basi jengo lako lenyewe linaweza likakusaidia hata kupunguza tatizo, aidha baada ya kushtukia kwamba pengine jambo baya linaweza likatokea, ukachukua tahadhari. Sawa. Lakini pia nikukumbushe kwamba unapokuwa unajenga kwa kutumia ramani, vitu vingi sana utavipata kama faida, kwa sababu utajua jengo lako litakuwa lina muonekano upi baada ya ujenzi kukamilika. Hili ndilo ambalo limekuwa likiwasumbua wengi sana, kwa sababu mtu anatoa pesa nyingi sana kukamilisha ujenzi wa jengo ikiwa hajui litaonekana vipi, na baadaye matokeo yake yanakuja yanakuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa ametarajia. Kumbuka, uwekezaji katika ujenzi unahusisha pesa za moja kwa moja na ambazo hazirudi. Labda huo umejenga nyumba ya biashara, lakini kama ni nyumba ya kuishi, pesa zinakuwa hazirudi, labda nyumba uiuze. Sasa kama ni hivyo, ina maana ni kitu ambacho hakihitaji makosa, kwa sababu hakuna kurudi nyuma, yani hakutakuwa na kurudisha kile ambacho wewe unakitoa. Sasa kama utapata jengo ambalo wewe ulikuwa haujalipenda, itakuwa ni kikwazo kwako na litaendelea kukuboa kila utakapokuwa unalitazama. Kwa hiyo kama utakuwa unajenga kwa ramani, cha kwanza kabla hata haujaanza ujenzi, ramani itakuonyesha jengo lako litakuwa lina muonekano upi na mpangilio wake uko vipi, ili sasa kama kutakuwa kuna kitu cha kubadilisha, unaweza ukaanza kufanya mabadiliko kabla hata haujaanza utekelezaji, wakati ambapo utakuwa unaanza ujenzi wako. Hilo linakusaidia na litakusaidia sana pale ambapo utakapokuwa unajua kipi kitatakiwa kukaa wapi na kwa nini. Kwa nini nitakuwa nataka hivi, kwa nini nitakuwa nataka hivi, kwa nini nitataka hichi kikae hapa, hichi kikakaa hapa, kitakaa hapa kwa nini? Lakini pia unatakiwa kuwa mdadisi kwa yule ambaye atakayekuwa akikuandalia ramani, ili kuhakikisha kwamba kila kilichowekwa kwenye ramani basi unapata maelezo yake na unaelewa vizuri, ili baadaye usije ukawa na maswali mengi. Kuna mtu ameandaliwa ramani, choo kiko jikoni, lakini hakuweza kuhoji, na baadaye amekuja amejenga nyumba ya muonekano mzuri, lakini changamoto sasa choo cha public kimewekwa jikoni. Kwa hiyo ilibidi sasa kile eneo la choo au chumba cha choo akakifanya store ili kufanya mambo yasiwe mengi, na nyumba ikawa haina choo cha public, akalazimika kujenga choo kingine nje. Na hii huwa inafanyika kwa sababu wengi huwa wanapokuwa wanatazama ramani hawakagui zaidi mpangilio wa jengo, bali wanaangalia muonekano wa jengo kwa nje. Basi mimi ninakushauri tu, kama utapata ramani basi jitahidi sana ukague mpangilio wa ndani, kwa sababu kama usipofanya hivyo utajikuta unapata hasara sana, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta umejenga jengo lakini kuna baadhi ya vitu utakuwa hauvielewi katika tafsiri yako mwenyewe, kwa sababu Ulitazama zaidi mpangilio wa nje na kuangalia mpangilio wa ndani. Kumbuka mpangilio wa ndani ndio nyumba yenyewe. Nje tunajaribu kutengeneza tu namna ambavyo nyumba itakuwa inaonekana vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajenga nyumba ya hovyo katika mpangilio wa nje, lakini ukatumia gharama fulani hivi kuifanya nyumba yako ikapendeza na bado ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo cha msingi sana, tazama mpangilio wa ndani, utakusaidia sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.